Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kukutwa na vipande 13 vya meno ya tembo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 120 katika kijiji cha Lupa wilayani Chunya. Watuhumiwa hao Zungu Paul, Baraka Lazaro, Igelele Daniel na Nyirenda John wamekamatwa Agosti 19 mwaka huu katika maeneo tofauti ya wilaya hiyo. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amewaambia waandishi wa habari kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema na watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Kwa hiyo jumla katika vipande hivi 10 vilivyokamatwa na watu wawili pamoja na hivi vinafikisha vipande 13. Jeshi la Polisi tunatoa wito, onyo kali sana kwa jamii. Wale vijana ambao bado wanajiingiza kwenye mambo ya ujangili, kufuatilia tembo na kuwaua tembo na kuchana chana hizi kwa ajili ya kujipatia fedha, sisi hatutasita kuwachukua hatua kali, kwa sababu so far tuna taarifa nyingi sana za intelligence dhidi ya hao watu wanaoendelea na shughuli hizi za uwindaji haramu. Na hawa wote tunasema tutawasaka, tutawakamata, tutawafunga na watafungwa wa. Na bahati nzuri kesi hizi ni za uhujumu uchumi. Kwa hiyo watakapokamatwa wakati wa hatiani, hawa hawana dhamana, watakwenda jela tu. Kwa hiyo tuwasi watafute shughuli nyingine badala za kufanya, waachane na hii biashara ya meno ya tembo.